E bwana, balaa ibuka upya kunako klabu ya Simba Sports Club ambako mara tu baada ya mchezo wa Ngao ya Jamii kuweza kufanyika na kuweza kupoteza kwa bao 2-1, bao ambazo zimefungwa na Fiston Kalala Mayele, lakini bao la Simba liweza kufungwa na Pape Ousmane Sakho. Leo wameibuka na chao cha Simba Sports Club ambako wametangaza rasmi kwamba kuna uwezekano mkubwa kuanzia sasa kwa mashabiki kuweza kupokea maumivu ambayo watakayokuwa wanakumbana naye kwa sasa hivi, kwa sababu klabu ya Simba Sports Club kwa sasa hivi iko chini na viongozi wanaweza kuongea namna ya kuweza kuvunja mkataba pamoja na mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Dejan Georgijevic ambaye huyu ni mchezaji mzungu pale katika klabu ya Simba Sports Club. Mara tu baada ya ripoti hizi kutoka, imeonekana mashabiki wengi kutokuridhishwa na habari hizi na kudai kwamba labda pengine angeweza kupewa nafasi ili aweze kumuona kwamba uwezo wake ni upo, lakini ripoti ambazo zimetufikia ni kwamba klabu ya Simba imeamua kuweza kufanya hivyo mara tu baada ya wao wenyewe jana na namna ambavyo mchezaji huyo ameweza kusema. Amedai kwamba anahitaji yeye aweze kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club kwa sababu kuna baadhi ya vitu anadai kwamba yeye vinamkwaza, mfano vyakula mpendelei, lakini pia namna ambavyo rangi yake ilivyo na wachezaji wengine. Amedai kwamba anavyoona hivyo basi anakuwa na hofu katika swala hilo, na klabu ya Simba wamekubaliana na hilo, na kuanzia sasa hivi wako radhi kabisa kuweza kumwachia Georgijevic aweze kurudi katika klabu ambayo yeye ameweza kutoka. Na habari ambazo zimetufikia kwa hivi punde kwamba nguvu zote wameweza kuziwekeza kwa mchezaji Cesar Manzoki ambaye anakipiga pale Vipers, ambako rasmi wametoa ripoti hiyo ya kwamba muda si punde wanaweza kumtangaza Cesar Manzoki kwa sababu wameshafuatilia na kuweza kuweka mambo yote sawa kuhusiana na klabu ya Vipers pamoja na klabu ya Simba Sports Club. Hivyo mchezaji Georgijevic ambaye huyu ni mchezaji kutoka nje amedaiwa kwamba anaweza kuondoka katika klabu hiyo na kuweza kurudi katika klabu aliyoweza kutoka, na sababu nyingi ambazo zimeweza kutokea zimeweza kutolewa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo kocha Zoran Maki ameweza kuvizungumza ni kwamba amedai kwamba hakupendezewa na mchezaji huyo kuweza kuondoka katika klabu hiyo kwa sababu matumaini yake kwamba pengine angeweza kupata mechi kadhaa za ligi kuu, angeweza kurecover na kuwa mchezaji mzuri, na imempelekea tu mara baada ya yeye mwenyewe Georgijevic kuweza kujiona katika mechi kadhaa ambazo ameweza kuperform, hakuweza kuperform vizuri. Moja ya mechi ambayo hakuweza kuperform vizuri ni mechi ya siku ya Simba Day ambazo ameweza kupata nafasi kwa dakika kadhaa, lakini hakuonekana kuwa bora zaidi. Lakini mechi pia ya Ngao ya Jamii aliweza kupata nafasi, lakini hakuonekana chochote ambacho ameweza kukifanya. Hivyo rasmi ameweza kupeleka ombi la kuweza kuachana na klabu ya Simba Sports Club na kuweza kurudi, na klabu ya Simba wameweza kukaa chini na kukubaliana namna ambavyo mchezaji huyo ambavyo anahitaji kuweza kurudi katika klabu ambayo ameweza kutoka na kuendeleza na mpira kabla dirisha halijaweza kufungwa. Na ikumbuke kwamba dirisha linaweza kufungwa tarehe 30 ya mwezi huu kama sitakosea, na hii imewapa fursa na nafasi nzuri kwa zile klabu ambazo bado ziko katika mchakato kuweza kusajili na kuweza kufanya kuangalia yupi anafaa na yupi hafai ili aweze kubadilishwa na kuwekwa mchezaji mwingine. Na hivyo Georgijevic kwa upande wake ameweza kuwahi dirisha hili kabla ambavyo halijaweza kufungwa ili aweze kurudi katika klabu yake, na madai yake kwamba anadai ameshaweza kufanya mawasiliano baina yake yeye na klabu yake ambayo ameweza kutoka na kuweza kupata nafasi ya kuweza kurudi tena katika klabu hiyo, na yuko tayari yeye mwenyewe binafsi kuweza kuvunja mkataba huo na Simba, na Simba nao pia wamekubaliana na hilo na kudai kwamba watampunguzia japo 10% ya yeye kuweza kuvunja mkataba na kurudi katika klabu yake, na nguvu zote zitaweza kuwekezwa kwa Vipers ili kuweza kuipata saini ya mchezaji Cesar Manzoki ambaye huyu ni forward matatari sana katika klabu ya Vipers pale ambako ndipo ambako anaweza kukichapa. Na ikumbuke kwamba Cesar Manzoki yeye mwenyewe binafsi ametamani sana kuweza kucheza katika klabu ya Simba Sports Club, na moja ya vitu ambavyo ameweza kuviongea amedai kwamba anatamani kwa sababu Tanzania kuna ndugu zake wengi wakina Fiston Kalala Mayele, lakini pia kuna wakina Djuma na akina Bangara na wengine wengi. Hivyo tutarajie kuweza kumpokea Cesar Manzoki muda si mrefu, lakini pia tutarajie kuweza Kumwaga Dejan ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa ni raia wa kigeni kutoka katika klabu za huko kwa wazungu wenzetu na kuweza kuja kukipiga pale Simba Sports Club. Ukumbuke kwamba hii ni Ramso TV na huu kikubwa zaidi ni kwamba usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii na maandishi mekundu, kisha kutatokea alama kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Thank you.